Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 17 mpaka wa 19. Waefeso sura ya 3 mstari wa 17 mpaka ule wa 19. Biblia inasema hivi: Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Mtu wa vyombo nisaidie kupunguza hilo. Naona sauti yangu inakuwa nzito sana kwenye maiki. Nitarudia tena. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao fahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, pate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Upendo wa Kristo unapita fahamu. Unapita fahamu. Yaani jinsi ambavyo Yesu anakupenda, hatuna maelezo ya kutosha kwa ufahamu wa kibinadamu kuelezea. Mwangalie mwenzako, mwambie umeelewa hicho. Najua naongea maneno ambayo ni ya kawaida, lakini ikianza kueleza madhara ya kutokujua kwamba unapendwa, ndio utajua wewe ni mgonjwa kwa kumisi upendo. Kuna watu hapa mnaumwa, yaani ugonjwa ulionao wewe sio kwa sababu huna hela, ila tu hujawahi kuexperience love of God. Yaani unaumwa, unaenda ofisini, unawakasirikia watu, unawapa watu maazabu, unawapunguzia watu mshahara. Yaani ulichomisi tu ni love. Mwambie mwenzako love. Oh, kuna watu hapa wanaumwa, ugonjwa ulionao na ugonjwa ulioko duniani mkubwa ni watu kutokuona upendo wa Mungu. Na watu wengi ambao walijua hawapendwi, walijikinai, walijichukia, walijichukia kabisa, walijiona si chochote. Dunia inavyowayawaya, inahangaika. Kitu ambacho Mungu aliachilia duniani ni upendo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Wakati dunia na ulimwengu unaharibika, Mungu akaona what they miss is love of God. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe sio kwamba vipodozi, losheni, sunscreen, sijui vimegonga mwamba. Ila tu una makasiriko moyoni, hujawahi kupendwa. Nazungumzia upendo huo unaofikiria wewe, mimi nazungumzia upendo wa Kristo. Mwambie mwenzako ulishawahi kupendwa? Muulize, usiniambie mimi, mgeukie, mwambie mwenzako ulishawahi kupendwa ukajua unapendwa wewe? Upendo wa Kristo unapita fahamu zote. Ukisoma Yohana 13 mstari wa kwanza, Yohana 13 mstari wa kwanza. Wewe kama una rafiki yako ofisini unajua kabisa anateswa na mapenzi, mwambie wiki hii kuna dawa. Mwambie aje. Yohana 13 mstari wa kwanza. Yohana 13 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi. Nisome hapa Yohana 13 mstari wa kwanza. Kuna kitu cha kujifunza hapa.
Biblia inasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Yesu aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Exceedingly, yani zaidi ya upendo wa kawaida, aliwapenda upeo. Nilitaka uone kwamba upendo wa Kristo unapita fahamu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kujua upendo ni zaidi ya kuwa na maarifa kwamba Yesu anakupenda, bali ni kuishi huo upendo na kuona kwenye maisha yako. Yaani ni zaidi ya kuelewa kimaarifa kwamba Yesu anakupenda, bali ni kuishi huo upendo na kuona kwenye maisha yako. Watu wa duniani wanasema kama mtu anakupenda, utajuaje anakupenda? Utajuaje anakupenda? Okay, wengi hawajajifunza haya mambo. Hilo ni jambo la pili. Kujua upendo wa Kristo ni zaidi ya kuwa na maarifa kwamba Yesu anakupenda. Ni zaidi ya kusoma kwamba Yesu anakupenda, bali kuexperience hiyo love. Kama wewe ni mtoto una wazazi, au kama wewe ni mzazi una watoto, kuwaambia watoto wako unawapenda haitoshi. Kuambia unawapenda haitoshi. Lakini wale watoto wanatakiwa wa experience love ya mama yao au ya baba yao kwenye maisha ya kila siku. Watakuwa wamejua kwamba baba anatupenda. Sio wamejua baba anatupenda kwa sababu anawaambia anawapenda. They have to experience kwenye maisha ya kila siku. Kwenye maisha ya kila siku wajue kwamba hapa tunapendwa hata bila kuambiwa I love you. Hello.